Ni sauti za mashine za hospitali ya Tigoni, kaunti ya Kiambu, zikisubiri kukabiliana na virusi vya korona. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akifika hapa kuzipa mashine hizo uhai katika kaunti ya Kiambu, ikirekodi visa 39 kufikia sasa. Kagwe akitangaza visa 147 zaidi, huku wagonjwa watatu wakiaga dunia.
The more we test, the higher the number of positive cases that we are likely to get. Today, 147 people have tested positive out of 2,831 samples now tested.
Nairobi inazidi kuongoza kwa maambukizi, huku kaunti ya Nyeri ikiongezeka kwenye orodha ya maambukizi ya visa vya COVID-19.
There is not a single person who is safe from getting or becoming COVID positive. Anybody can get it. You can get it, I can get it.
Mtaa wa Kibra jijini Nairobi ukirekodi visa 35, huku mtaa jirani wa Lang'ata ukiwa na visa 15, swala ambalo sasa limezua tumbo joto katika jumba la afya.
Mathare, an additional one. You recall that yesterday we had 33 from Mathare. The reason why there is one is because we have a contact traced and gotten all those people.
Maambukizi mtaani Kibra yalianza kupanda baada ya mtu mmoja kufariki katika kaunti ya Bomet, ikibainika kuwa mtu huyo alitangamana na wenyeji wa Toi Market mtaani Kibra kwa siku kadhaa na kutibiwa katika hospitali moja mtaani humo, kisha kueneza maambukizi kabla ya kusafiri kwenda Longisa, kaunti ya Bomet. Visa vya maambukizi vitazidi kupanda kwani upimaji wa hadhara umeshika kasi. Wakazi wa mtaa wa Ruaraka wakijitokeza kufanyiwa vipimo vya kubaini hali yao. Huku visa vya korona nchini vikiendelea kupanda kwa kasi, sasa Wizara ya Afya inataka kaunti zote kuhakikisha kwamba zimejiandaa kupambana na janga hili. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka hospitali ya Tigoni katika kaunti ya Kiambu.